Mahakamani. Mwanamume aliyekamatwa akiwa na upembe wa kifaru wa thamani ya shilingi milioni 2.1 ameshtakiwa kwa kutekeleza biashara ya bidhaa za wanyamapori kinyume cha sheria ya mwaka 2013 kuhusu uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori. Fikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Narok Adeline Sisenda, Marima Olepesi mwenye umri wa miaka 64 alishtakiwa kwa kuwa na upembe wa kifaru wa uzani wa kilo 1.10 kwenye gari lake kinyume cha sheria pamoja na wengine ambao hawajakamatwa. Wakili Bosibori Ogenga aliyemwakilisha mshtakiwa alisema kuwa hati ya kiapo ilikuwa na madai yasiyo na msingi yanayonuia kuifanya mahakama kumchukulia hatua mshtakiwa bila ushahidi kamili. Mshtakiwa na atafahamu hatima zake tarehe 15 mwezi huu wakati mahakama hiyo itakapotoa uamuzi wake.
I have also considered that the fact that bond is a constitutional right. However, in order to determine the balance of probability between these two issues, I therefore order that number one, all witness statements, copies of the charge sheet and all other documentary evidence to be adduced by the prosecution to be availed to the defense. Two, the prosecution is granted time to put in an affidavit in opposition of bond. The matter will be mentioned on the 15th of June 2021 for further orders, and the accused is to be remanded in custody until then.